Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.
Waswahili wanasema ayawi ayawi yamekuwa, nasi tunasema karibu kabisa kwenye Kabrasha. Mungu Sifu Likunjombe ametupa pumzi na uhai kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe siku nzuri kabisa ya Jumatano ya leo, na kama kawaida Jumatano na Ijumaa Kabrasha ndio huwa inashika tamu. Mambo vipi wewe ambao unatutazama? Mimi najua una hamu sana kusikia nini ambacho tunaanza nacho siku hii ya leo, na kawaida huwa tunaanza kusoma message. Leo tuko watatu. Kwa nini tuko watatu utajua. Samuel Nathanael Sasali, uko poa, uko poa, uko poa.
Yap, yap, yap. Niko bie.
Twende kazi kama Mungu vile alivyotupa ajira hii.
Wakati unaongea hapo kuhusiana na uhai, kabla ya message kwanza.
Message. Kabla why?
Wakati unaongea kuhusu uhai, pumzi, sijui Mungu ametujalia, nikakumbuka story moja hivi ya nilikuwa nasoma inspiration, no?
Ni ukweli chai?
Ni kweli dogo mmoja alikuwa anaitwa John, mamake alifariki.
Ah, sawa.
Baada ya mamake kufariki, babake alikuwa ni mtu ambaye anawatesa sana kutokana na ulevi na issue za namna hiyo. John akakimbia kwao, akawa ni mmoja kati ya machokoraa wa town kule Nairobi pale katika jiji la Nairobi.
Sawa.
Ndio wale machokoraa vichaa. Kwa hiyo John akawa ni mmoja wapo. Lakini John alikuwa anafanya vile kwa sababu tu ya mateso alikuwa anayapata nyumbani kwao. Sio kwamba alikuwa ni muuni au vipi. Sasa watu kule Nairobi hususan kwenye magari, alipokuwa anaombaomba kwenye magari, sasa alikuwa anaombaomba kwenye magari. Alipokuwa anaombaomba kwenye magari, watu walikuwa wanamchukulia ni kama kibaka. Kwa hiyo wengine alikuwa anampa, wengine alikuwa hawampi. Ikatokea siku moja John alikuwa ameombaomba mpaka saa 8 hivi mchana.
Mchana.
Ghafla akati anapita pita kwenye magari kwenda kuomba kwenye foleni, akaona kwenye gari upande wa pili kuna mwanamama yuko amekaa, ana mamirija puani, mdomoni hivi, na pembeni ana bonge la dumu kama la ice cream, kumbe ni la gesi kwa ajili ya kumsaidia kupumua. Kwa hiyo mama kumbe alikuwa na tatizo la, alifanyia operation, sio oxygen, alikuwa na tatizo la oxygen.
Oxygen.
Kwa hiyo ikabidi anatakiwa kwenda kufanyia matibabu India. Kwa hiyo John akasogea pale kwenye gari. Mama vipi, mbona hivyo? Mama akamwambia John chokoraa.
Chokoraa John huyo.
Yule mama akaanza kumhadisia John kifupi kwenye foleni pale. John kwa huruma machozi akaanza kumtoka. Akachukua hela zake zote alizokuwa ameombaomba. Akagundua kwamba mimi John ingawa nahangaika kukaa barabarani hapa, lakini napumua, niko vizuri. Kuna mtu yuko kwenye gari anapumulia mashine. Kwa hiyo akaona yeye anastahili kumsaidia yule mama.
Mama.
John akachukua hela zake zote akawa anampa yule mama.
Yule mama.
Wakati anampa yule mama, kwa kuna international photographer, journalist, mwandishi wa kimataifa, akashuhudia hicho kitendo. Akapiga picha zile fast fast za John akimpa fedha yule mama.
Yule mama.
Akaandika ile story akaipublish. Unajua wenzetu, ndugu zetu wazungu wana watu watoaji.
Kwani Waafrika sisi hatutoe?
Sisi tunatoa kitu tutegemea itarudi.
Kwa hadi kwani maana sisi hatutoagi kweli Sam?
Hata bila kwambia ingekuwa Mungu anasema wewe toa tu sitakupa. Wala sasa angekuwa anatoa. Lakini Mungu amesema utoe uone kama sitakurejeshea katika namna ya baraka sijui na kusukasuka. Huku ninatoa kinajua hii bwanangu hii kuna siku itasukasuka mpaka itamwagika.
Okay, sawa.
Ndio mtu hata wazee hawa wazazi wetu hawa wanatusomesha sio kwamba wanatupenda sana. Kwa sababu kuna siku itarudi.
Ah, okay.
Kwa hiyo unajua kwamba itarudi siku kugombana siku mimi nakusomesha kwa hela zangu, mimi nakusomesha tumejinyima, wewe tufanyia mambo haya, kumbe kwa wanategemea.
Kwamba pi pi pa, okay.
Au pia kwa sababu wanainvest kwa sababu ya baadaye.
Wanainvest wazazi wetu eh?
Kwa sababu ya baadaye. Hata sisi pia sio kwamba watoto tunapenda sana.
Okay.
Janelle sijui na K.
Joanna K eh.
Kazi ngumu kwenye maisha ambayo kila siku naifikiria ni kwenda kukaa kwa mkwe wangu.
Kwa nini? Kwa nini nafikiria?
Unajua itategemea na jitihada za mtoto wako anavyoishi vizuri na mumewe, ndio wewe utakuwa unapata chakula.
Anyway, Ibra karibu, utamfahamu punde. Tuendelee. Maana Ibra anatuangalia tu.
Story ya John.
Story ya John.
Ile story ikapelekwa kwenye social media, ikatrend sana. Watu wakajitolea, watu wakatoa fedha,
Sambwege sana, tutegemea sana mama mkwe.
wakatoa fedha na nini, akapata $80,000.
Dola 80,000.
Yes, ambazo zile $80,000 huyu Joy anauzia nani hapa itakuwa labda tuzo.
Nani tena nakutafuta huyu sijui hajui kasema. Okay, sawa.
Kwa hiyo ikatrend sana. Ikapatikana $80,000. Ambazo $80,000 zilikuwa zinatosha matibabu ya yule mama.
Ya yule mama.
Hiyo story ilivyo trend, John akapata msaada. Akaenda shule.
John.
John yule Chokora akawa mmoja kati ya the best students.
The best student.
Yes. Kwa hiyo baada ya pale John kwa kutoa kwake ilibadilisha maisha ya yule mama na ilibadilisha maisha yake yeye mwenyewe pia. Kwa wakati mwingine unaweza kusema bwana, mimi Mungu nimekukosea sana. Mimi nimekukosea nini Mungu? Mbona mimi niko sina hata hela?
Mbona mimi sina kazi?
Hujatembea. Unaweza kutembea kuna mtu ana mashine kibao ya kupumulia, ingine tumboni ya kujisaidia.
Usiombe hivyo sana, lakini ongea taratibu.
Kuna mtu anaomba. Heri uzima. Mimi bora kuniambia mfupi lakini napumua.
Fresh tu.
Fresh tu.
Maisha yanaenda.
Kwa ufupi, kama ufupi utapata hewa fresh ya chini chini tu.
Haya bwana. Anyway, ndipo ambapo tumelianza Kabrasha. Huyu anaitwa Samuel Nathaniel Sasali. Naomba usome message 10 tu. Alafu 10. Alafu leo bwana Sam, nataka tuzungumzie kitu kinaitwa sayansi ya mtandao. Kwa nini kwenye gospel platform hatufanyi vizuri kwenye social media? Tutadiscuss humo. Wewe unajua na wewe Sam ukiandika Instagram ukipata comment 70 unajisifu mwenyewe. Unafikiria comment 70 zinaweza kukupa hela.
Unaongelea walokole nini hapa?
Wewe kwa somo lokole.
Hapana, mbona nishakataga.
Mambo shwari.
Mambo ya ulokole. Mimi nishakataa kabisa.
Kwa nini hivi, kwa nini unatakaje?
Mlokole ni mtu aliyechoka anamtegemea Mungu. Mimi sijachoka.
Wewe uko vizuri.
Yes, mimi nimeokoka na nampenda Yesu.
Wewe umeokoka na unampenda Yesu.
Nampenda Yesu, lakini mlokole kwambia siku ile neno la lokole asili yake ni Uganda.
Lakini mlokole huko Uganda Balokole.
Balokole. Balokole ni bamutu babochoka banamtegemea Mungu. Sasa mimi ndo mtu nimechoka, mimi na kazi yangu.
Huyu ndo Samuel Nathaniel Sasali.
Nakaa hapa nani?
Bwana bado tu au nikupe internet. Unachelewesha mambo hapo.
No.
Ibra cheki alivyojikuja. Ibra wakati Sam anatafuta message 10 kusoma
Tunaenda kwenye email.
naomba nimuintroduce kwenu. Huyu ni mtaalamu ambaye ni tumemtafuta mahusus. Hebu nimesema neno mahusus.
Mahususi. Na
Kuna mtu anachezea game hapa namsikia nani au ni wewe?
miguu yangu hii.
Sasa mbona unafanya hivyo? Ah, Samu wewe unajua ni baba wa watoto wazima.
Nilipokuwa mtoto sikucheza hii.
Au unakuja kufanya kubwa?
Nalipizia.
Be serious bwana ndugu yangu. Ila tu unajua kuna watu wanatazama na akili zao umwe, sio watoto.
Mimi ndo niko serious hapa. Hamna mtu mwenye akili za mtu, wote tuna akili zake, kila mtu ana akili yake.
Sasa kwa nini unafanya vitu vya kitoto?
Jamani, kuna mtu asiyependa kweli kufanya jambo namna hii? Ninalia kabisa hivi.
Hebu samba siasa. Okay, tuache. Soma message. Ushapata hujapata?
Nimepata.
Soma.
Si ndio hii thamani ya muziki wa Injili? Si ndio hii hapo?
Hiyo hiyo.
Message ya kwanza kabisa kutoka kwake Boniface Wambura.
Boniface.
Wambura.
Anasemaje?
Boniface Wambura.
Anasema kwa moto wa bro Sam ni heri udaiwe serikali kuliko bro Sam.
Ngoja labda pause now.
Lakini naona anachelewesha.
Yes. Hiyo Boniface Wambura. Pasco Minga. Hii ni madhabahu inahudumu, inanihudumia mimi. Be blessed Chomoza TV, Huge of Hope. Ni huge, okay, huyu ni huge of hope.
Sawa.
Sio nani.
Na hesabu wa pili bado twende bado 8.
Victor Andrew, ni jambo jema mnalofanya katika kuupatia muziki wa Injili nafasi, jukwaa hili kutambulika na thamani yake kuonekana.
Sawa.
Hongera.
Sawa.
Thamani yao iko mikononi mwa Mungu.
Nani huyu?
Huyu anaitwa Josephine Muhonja.
Sawa, twende.
Mariam Steven anasema hakuna kitu nimecheka kama madeni Samu anavyodai. Haha, aseme Mungu awabariki.
Hivi ulisema mtu akifanya ha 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 maana yake ni nini?
Mnafiki.
Twende.
Boniface Wambura anasema ndugu zangu, hilo swala kukopeshana baina ya wapendwa ni changamoto. Unaweza mkumbusha mtu akakujibu kuwa Madeni yote yalishalipwa Kalvari.
Sawa.
Ah, subutu yake. Na mimi nikopesha fujo kule vile siku na kudai mimi nilipo Kalvari. Utajua kuna mambo yalisahaulika Kalvari.
Sawa, twende.
Kabrasha mmeipatia ni furu kujifunza na kucheka.
Sawa.
Jacqueline Linja anasema Sam, nimekuelewa sana na thamani ya Injili ijulikane duniani kote Tanzania na iwe mfano hata watu wanaomtukuza Mungu waanze kutiwa moyo hapa duniani ili wazidi kufanya kazi katika roho na kweli. Na waimbaji wa Injili, tuzo isiwe chachu ya kufanya ushindani, bali kumtangaza Yesu aliyetufia msalabani.
Sawa.
Heshima na utii viambatana na vitendo.
Twende ya mwisho.
Mary Steven anasema basi nimesubiri sana jana, nilikuwa napita pita tu huku nakipenda sana hiki kipindi, ila leo hamjaandika kama ni Kabrasha, basi nikahisi kipindi kingine tu.
Mary huyo.
Nataka mwanze na Kabrasha, thamani ya wokovu, thamani ya waimbaji nini. Hii ya leo nasema nini leo?
Leo tunaangalia kwa nini gospel platform hazifanyi vizuri kwenye social media.
Kwa tukaandike Kabrasha. Alafu kwa nini gospel platform hii ni vizuri duka la nguo, yani mfano hivi.
Hivi ngoja nikuulize. Mwanao huwa akikuonaga ukifika nyumbani ukiwa serious, yani anakuelewaga?
Alafu ndio serious ndio siwezani. Jambo serious ambalo nimewahi kufanya duniani kupata watoto. Hiyo ndio jambo ambalo very serious. Lakini mengine yote haya ni Mungu anatusaidia.
Jambo serious?
Niliwahi kufanya duniani
Ibra, unamuelewa huyu jamaa?
Ah, mimi namuelewa.
Unamuelewa vizuri?
Eh,
jambo serious, jambo serious
Vizuri kabisa.
namuelewa.
kufanya duniani kupata watoto.
Namuelewa vizuri tu.
Umemuelewa jamaa anaposema jambo serious?
Ni kupata watoto. Hilo ndio jambo serious kufanya kwa hili kweli ilikuwa jambo serious.
Kabisa. Kupata?
Watoto wawili na Mungu akiwezesha tena watatu mwakani. Saa pekee ndio ilikuwa serious.
Mengine yote?
Kwani ujichoshe?
Anyway, karibu sana Ibra.
Asante, nashukuru.
Ibra umekuwa ni mtaalamu kidogo kwenye social media na
Yeah,
Mtaalamu kidogo, mtaalamu. Mimi sitaki kuongea na mtaalamu kidogo. Ibra ni mtaalamu.
sawa. Ibra wewe ni mtaalamu wa social media. Na leo tunataka tuangalie sababu zinazopelekea. Unajua juzi hapa tulikuwa tunazungumza mchakato wa tuzo. Tulikuwa tunaongelea hapa mchakato wa tuzo.
yeah.
Boss G akasema hivi tuna nani? Hivi alisema nani kwenye Instagram ana influence kwenye gospel ni nani? Tukamtaja Masanja. Lakini sidhani kama kuna watu wengine ambao yani kwenye gospel wana ushawishi kama wenzetu wengine ambao wanatumiwa. Mfano unaweza kukuta Irene Uwoya ameombwa labda na kitu na mheshimiwa fulani kwa ajili ya kufanyia kampeni fulani, Wolper sijui nani, unakuta labda Diamond au unakuta Ali hivyo yani. Lakini kwenye gospel hakuna. Hicho cha kwanza. Cha pili, kwa nini tunashindwa kufanya vizuri kwenye gospel kwa maana kibiashara katika hii sayansi ya mtandao?
Ah,
Wewe unajua sayansi ya mtandao?
Mimi tena. Nimesoma, nina cheti.
Umesoma lini sana sayansi ya mtandao wewe?
Mzumbe University mwaka 2004.
Inahusiana na nini? Wewe ni HR.
Yes, HR tunatumia watoto package softwares. Mimi nafanya kazi na Wachina. Naona mbona sawa.
Sijajisaulisha, ulisoma sayansi ya mtandao?
Yes, nifanya mitihani kabisa.
Kwenda zako.
Grade gani ndio hilo unatakiwa uulize.
Grade gani?
Basic.
Aya, sawa. Ibra karibu sana. Huwa atatuzingua.
asante. Nashukuru.
Anaweza akatuingiza chaka kabisa hapa.
Yeah, wanasema mambo ni mengi lakini muda ni mchache.
Muda. Ndio.
Ila muda upo.
Eh, ya kwanza kabisa ninapenda kutoa pongezi kwa Chomoza kwa kuweza kufikisha subscriber 100,000.
Kawa.
Sio jambo dogo hilo.
Hivi kumbe ni issue eh?
Sio jambo dogo kabisa.
Hivi ni picha kupitia YouTube accounts za gospel zilizofikisha laki.
Katika
Ukitoa Masanja Masanja TV sidhani kama kuna nyingine. Hamna. Hamna.
hapo unaongelea kwenye media, lakini kwa waimbaji wameshavuka. Kule Gosbet, Christina Shusho, yes, wameshavuka.
Wamevuka. Amevuka, yeah.
Lakini kwa upande wa brand Chomoza mpo pamoja na Masanja TV.
Kwa media
Yes.
Yes,
Masanja TV au Masanja Mkandamizaji, mtaka kunichanganya kidogo.
Masanja TV.
Masanja TV.
Masanja TV, Masanja TV, yani TV, Masanja TV kama Masanja TV, sio Masanja Mkandamizaji.
Ndio Masanja Mkandamizaji.
Masanja TV.
Okay.
Yeah.
Ibra, kwa nini hatufanyi vizuri?
Sababu ni nyingi, lakini kwa kuanza tu moja kwa moja ni kwamba mitandao ya kijamii ilivyoanza tuliipokea tofauti.
Ukiangalia hata makanisani kwetu huko tuliambiwa ni mapepo,
Mm. Tuliambiwa ni dhambi.
Dalili ya mpinga Kristo atarahisisha kutoa chata.
mpinga Kristo, unaona? Ya, kwa hiyo watu wengi wakawa wanaogopa kuweza kuingia na wenzetu wakaipokea vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya moja kwa moja ambayo imetufanya tushindwe kufanya vizuri. Kwa hiyo baadaye tulipokuja kupokea sasa katika namna nzuri, tukawa tumechelewa.
Mhm. Mm.
Na mitandao ilivyoanza mwanzoni ilitengenezwa tu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana, kutengeneza network, social network kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Mhm. Mm.
Lakini baadaye imekuja katika mfumo wa kibiashara.
Mm.
Sasa ilivyoanza kulikuwa hakuna pressure kubwa ya katika namna ya kibiashara, ilikuwa tu swala la kuwasiliana. Lakini sasa imekuja katika mfumo wa kibiashara, jinsi ya kuweza kupata watu imekuwa ni issue. Yaani kupata followers imekuwa ni issue kubwa sana.
Kwa nini?
Wamiliki wa mitandao ya kijamii, kwa mfano kama kwenye Facebook, Mark Zuckerberg mwenyewe sasa hivi anatumia mtandao ule kama biashara.
Mm.
Yaani ukiposti content kwenye page yako ili iweze kuonekana, inatakiwa ufanye boosting.
Mhm.
Yaani kama utapost, utatengeneza content kwenye page yako ya Facebook kwa mfano, itakaa kwenye feeds masaa 4 tu kwa watu ambao wamefanyaje, wame like page yako.
Mm. Mm. Mhm. Wameiona. Mm.
Baada ya masaa 4 ile post inakuwa imejificha. Na ndio maana huwa anakuja ku encourage ufanyeje, ufanye boosting.
Mhm. Utoe ufanye boosting.
Ulipe.
Yeah. Sasa katika hayo masaa 4 ambayo mtu ameposti, sio watu wote, kwa sababu lazima pia unapokuwa unatengeneza content kwenye social media, ikisema content inaweza ikawa ni video, inaweza ikawa text, inaweza ikawa ni graphics, yani kitu chochote ni kama post ya kawaida ambacho unaitengeneza kwenye social media.
Mm. Mm.
Sasa ni kwamba kama ndani ya masaa 4 hayo umepost, alafu audience wako, watu ambao wamekufollow, yamkini labda ni wanafunzi.
Mm.
Sawa, asilimia kubwa ni wanafunzi, muda huo umeposti wako shuleni au wengine wako kazini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta au mwingine hana bando, umeme umekatika, simu yake haina charge. Sasa ina maana kwamba akija kuingia kwenye social media baada ya masaa 4 ile post kuja kuiona ni kazi.
Mm.
Angalau huyo mtu awe follower. Yaani mtu ambaye yaani akiingia kwenye mtandao wa kijamii anakufikiria wewe, ndio anaweza akaiona.
Mm. Mm. Mm.
Vinginevyo lazima uiboost.
Kwanza boosting.
Yeah.
Tukija kwenye YouTube, nataka kujua jinsi ambavyo mitandao inaweza kufanya kazi na kwenye YouTube, lakini pia kumekuwa na accounts fake za wachungaji.
Yeah.
Unaweza vipi kuwasaidia kuzipiga chini? Kuna kitu kimoja wakati tunaongea off air hapo uliniambia kwamba wewe una uwezo, mtu kama mfano umesema Ambwene, inawezekana watu wengi wameupload video zake, wengi sana. Ukasema una uwezo wa kupiga chini, nikakwambia ni ile njia ambayo ulinifundisha mimi. Of course mimi najua ndio unanisaidia, yani kwa maana ya kwamba naweza kuipiga hii video hizi za clip za watu kama 10 chini kwa njia ile, lakini ukaambia hiyo njia itakuchelewesha, kuna njia nyingine. Of course una uwezo huo wewe kama Ibra, kama mtaalamu.
Yeah, uwezo huo nao. Ile njia ambayo nilizungumzia ni kwamba ilikuwa ni lazima uwe na content ambayo umesha upload, alafu mtu mwingine aki re-upload ndio unaweza kufanya ukaishusha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa ni kwamba kuna namna nyingine ambayo imekuja.
Mm.
Hata kwa mfano inawezekana mwimbaji wakati mitandao inakuja kama tulivyosema, akuwa amejipanga vizuri kuweza kuingia huko. Sasa hivi ameona kuna umuhimu wa kuingia kule. Na tayari video yake au video zake zipo nyingi tu ambazo tayari zimeshafanya vizuri. Kuna waimbaji ambao video zao zina viewers milioni 2, milioni 3, lakini account sio za kwao. Sasa kuna namna nyingine tu imekuja ambao watu wa Google wenyewe wameweza kuiweka. Unaweza utazishusha zote zile ambazo watu wameziweka, kuna namna kuweza kuzishusha, alafu ukapandisha wewe mwenyewe kama mmiliki halali wa hiyo kazi.
Kwa hiyo kazi hiyo kitu unafanya da dada deki we kwa nani labda?
Yeah. Hiyo kitu nafanya. Na nimeshafanya pia. Nimeshafanya. Mwimbaji anaitwa Charles Maria.
Uh-huh.
Alichelewa kuingia kwenye YouTube. Nimeshusha muda si mrefu zimetoka kushuka. Nimesema kwamba naongea kwa theory, nimeshakifanya.
Bwana sasa, mbona umemsikiza sana, ni kama una kitu hivi unataka kuuliza.
Unajua unapoongea kitu ambacho unakijua, unauliza maswali katika namna ambayo unajua.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kuuliza kwa namna ya layman, mtu wa kawaida kabisa.
Sawa sawa,
Social media ina manufaa yote kwa watu?
na hicho tulikuwa tunataka kuuliza.
Yeah, manufaa yapo, ndio maana nikasema hapo mwanzoni, kwa mfano ukiangalia kwenye mtandao ambao watu wengi wanaufahamu, Facebook.
Mm.
Kulikuwa mtu unafungua account. Yaani kwa Facebook account ndio unaomba friend request unatuma.
Mm.
Baadaye wakaona okay, ili mtu aweze kufanya katika namna ya kibiashara inabidi uwe na page. Ambapo yani account huwa inajaa, page haijai.
Mm.
Na page watu wanaweza waka like pale, unaweza ukaitengeneza sasa katika namna ya kuitengeneza sasa pale, uweke maelezo pale bidhaa yako inapatikana wapi, kama ni mwimbaji. Mtu mwingine anakuambia mimi ni mwimbaji napatikana mtandao wa kijamii. Ukienda kwenye Facebook page yake unakuta ameweka boda boda.
Wewe unategemea atapata mwaliko.
Au ni mwimbaji anauza bodaboda.
Sasa kama anauza bodaboda maana yake ile page.
Sasa mfano mchezaji, mfano mtu ni mchezaji wa Simba.
Yeah.
Alafu Simba amepewa bodaboda. Sasa nataka bodaboda yake pale.
Tofauti kati ya kuposti bodaboda na ile kwamba nimeingia nimekuta cover page yako umeweka bodaboda.
Bodaboda. Ah, okay.
Ile jua hapa huyu ni labda ni dereva bodaboda au kama kitu kama hicho.
Au mwenye duka la bodaboda.
Okay.
Kwa hiyo mara kwanza kama nilivyosema kwamba account zipo kwa ajili ya kusocialize na watu. Mtu ana birthday utamuishi.
Mm.
Si vitu vingine mtu kafanya utashare, lakini kwenye page unakuwa serious. Unaongea vitu vyako, kazi zako, kama ni MC unaongea shughuli zako unazozifanya.
Mm.
Vile vile kwenye Instagram, ulikuwa na Instagram account ya kawaida, personal account, wakaja kuweka a business account ambayo ndio business page.
Mm.
The same to YouTube, kuna normal account za kawaida na brand account ambazo ndo katika lugha ya kitambo tunasema ni channel. Ili uweze kugrow YouTube inabidi uwe na branded account ambayo kuna namna ya kuweza kuitengeneza.
Mm.
Sasa mtu mwingine akamwambia okay, uweze kufungua YouTube, akamwambia shakuwa tuna email, nafungua YouTube pale Google, naingia natengeneza.
Mm.
Huwezi kugrow. Na sasa hivi ugonjwa mkubwa umekuja sasa hivi ni watu kupata viewers.
Na kuna uwezekano mtu mwenye account yake Instagram, account yake Facebook, account yake Twitter, account yake YouTube, mtu kugenerate hela
Mm.
YouTube.
Mm.
kokote social media. Wengi sisi wananchi wachache sana wako YouTube kwa sababu ya sheria, taratibu tulizokuwepo nazo za kiusajili.
Ya kuna ya of course inawezekana kwa sababu ukisema kutengeneza pesa sio lazima kwamba utumie mifumo ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii ambayo ipo wanakulipa wao, lakini unaweza kuitumia wewe kujibrandi, kuweza kutengeneza product zako, namna unavyoweza kuzungumza na customer wako, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unafeli tu kwa jinsi unavyotengeneza content.
Mhm.
Haimshawishi mtu kukutafuta. Umeweka tu pale content kibabe tu umeposti, mtu hata anashindwa kujua unapatikana wapi, hapo tuna fail. Lakini katika swala zima la kuweza kuperform kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube, kwa sababu mtu anakuambia nataka niwe na YouTube. Kuna kitu kinaitwa YouTube ecosystem. YouTube kama YouTube yenyewe haiwezi kuperform. Haiwezi, ndio maana mwimbaji akamwambia nifungue YouTube. Wangapi mtu ana YouTube anakaa miaka 5 6 ana subscriber buku. Katika gospel kitu cha kawaida sana, mtu akifikisha viewers milioni 1 anamshukuru Mungu na anaweka pale nani?
Sadaka ya shukrani.
Caption pale.
Caption ya shukuru shukuru.
Anashukuru. Lakini kwa wenzetu sio hivyo. Kwa nini? Kuna science ya mitandao ya kijamii. Kuna science ya YouTube. Ili uweze kugrow kuna namna. Zamani ilikuwa ni rahisi kwa sababu jamaa walikuwa hawajakaa katika namna ya kibiashara. Leo tunaongelea YouTube, Google nao wanataka pia nao wapate faida kupitia yale matangazo. Sasa watu wengi wanaomba matangazo. Hawezi kuachia kirahisi kama zamani. Ulikuwa ukitaka kupata matangazo Google uta apply siku mbili tatu utapata. Sasa hivi vigezo vimebadilika. Kila siku masharti yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo lazima watu waweze pia kubadilika ili waweze kuendana na mazingira ambayo yapo kwa sasa hivi.
Umesema masharti yanakuwa magumu, masharti yapi yapi hapo?
Kwa mfano kabla ya mwaka 2017 ilikuwa tu ukiwa na viewers 10,000 account yako tangia umeifungua, ukiwa na watazamaji 10,000 ukiapply unapata matangazo.
Mm. Viewers 10,000 kwa maana kwa video moja ulio upload au subscribe.
Kwa video za kwa watazamaji tangia umefungua channel.
Subscribers.
Ukishafikisha tu viewers watazamaji 10,000 ulikuwa unapata, ukiomba matangazo unapata.
Hata kama sio subscribers.
So walikuwa wanaangalia viewers kabla ya mwaka 2017.
Mhm.
Tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2017 wakabadilisha sheria. Wakawa wanatumia, wakaja kigezo cha kutumia subscriber 1000 na watching hours 4000 ndani ya miezi 12.
Mm.
Ambapo hicho kigezo kimefanya kazi mpaka mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa 6.
Mm.
Bado kinafanya kazi, lakini sasa hivi ni kwamba wamejaribu kubadilisha kwamba unaweza ukawa na kigezo hicho cha subscriber 1000 na watching hours 4000, lakini bado nakwambia endelea kuupload, tunaendelea ku preview.
Kwa preview.
Yeah. Kwa hiyo pia kila siku zinabadilika terms. Sasa na hata hiyo 2017 ilivyotokea, kuna waimbaji ambao tayari walikuwa wana payment system ambazo zipo za YouTube. Baada ya kubadilika, nilipigiwa simu na baadhi ya waimbaji watatu kuanza kuona matangazo yamesimama kutokea.
Mm.
Ndio nikawa nimewapa sababu kwamba Google nao wanatafuta namna pia na wenyewe kuweza kupata faida. Hawezi kuwa wanapata matangazo wanaleta tu kirahisi kwenye account, na kila siku watu wanaomba nao matangazo waweze kuyapata.
Mm.
Yeah.
Unajua shida Ibra iko wapi? YouTube, Google, whatever, wao wanaanza kibiashara. Hadi Facebook wanaanza kibiashara. Users hawa wenye accounts wachache sana na akili ya kibiashara. Yaani wakati ule anataka umtengenezee traffic, wewe haujawahi kuwaza traffic inatengenezaje. Na ndio maana katika makanisa, sio iwe makanisa, iwe watu wa dini, watu wa gospel, kwa nini wanafeli? Kwa sababu the science ya business and social media haipo.
Unaelewa hapo?
Mm.
Leo naambia pastor, tukifikisha subscribers 1000 alafu watching hours zitakasema mwanangu, kuna wangapi wanakufa dhambini? Huo muda tungefanya mkutano wa injili. Sasa hawaoni faida moja kwa moja wao. Yaani ile faida ambayo kwa inaleta output.
Tangible. Eh.
Ikija kumletea output ataona kabisa hii hapa. Sasa hii science na watu walioko makanisani vitu hivi tofauti.
Viwili.
Lakini mimi nasema muda ni mwalimu mzuri sana kutufundisha. Yaani pamoja na umachino wetu, ujuaji mwingi ambao tunao, mimi napenda sana muda kwa sababu utatufundisha vitu vingi sana.
Sawa.
Tukipima miaka 5 mbele inayokuja, nafikiri tutakuwa tunaongea lugha nyingine. Sasa hivi tukawa tunaongea nao labda kama mimi kama mtaalamu wa masuala haya ya mitandao, napata ugumu sana hasa kwa watu wa gospel kwa sababu wanashindwa kujua kwamba inabidi uweke nguvu ya kutosha katika namna ya kuweza kuperform, kwa sababu hao wenzetu mkiangalia ambao wanafanya vizuri wakati
Mm. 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 Bongo Flava wataji tu, usiogope, si Kabrasha, we sema.
yes, wa Bongo Flava ukiangalia wameanza muda mrefu.
Eh.
Kwa hiyo maanake kama unataka kuperform, maanake ukubali kupoteza miaka ambayo wamepoteza wao. Kama kwa mfano kama sasa hivi ukipiga hesabu wengi wametumia si chini ya miaka 7 kufika hapa alipofika.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama mwimbaji leo anataka awe na performance ya mwimbaji fulani wa upande wa kule, inabidi akubali kitu kimoja kwamba apoteze muda.
Mm.
Hiyo jambo la kwanza.
Mhm.
Katika yani atumie interview hiyo kwamba miaka 7 mbele na yeye aweze kufika hapo, au awekeze.
Mhm.
Na kuwekeza na maana kwamba lazima apate elimu ya kutosha kuhusiana na mitandao ya kijamii. Zamani ilikuwa tu wewe ukishakuwa na account yako Jimmy, una post, una share, lakini sasa hivi lazima uwe na team, uwe na mtu wa graphics, uwe na mtu mzuri wa motion ambaye anatengeneza content nzuri.
Mm. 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 Mm.
Content idea tu ile yenyewe tu ile. Inabidi mtu ukae. Atuamke tu asubuhi tukaposti. 2017 nilipata neema ya kupata workshop na watu wa Google kuhusiana na issue za YouTube.
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa content calendar. Atuamke tu asubuhi tukaposti. Yaani mke tu asubuhi unajisikia unapost au unatengeneza content calendar, mwezi huu mimi nitapost vitu vya aina fulani kwa sababu fulani. Umeona? Lakini sasa hivi mtu anakuta tu yeye mwenyewe ndo admin wa page, yeye mwenyewe ndo mwimbaji, utachanganyikiwa. Na sasa hivi ushindani ni mkubwa, kila siku watu wanazidi kuingia huko, utabaki kuwa loko tu.
Unaamini kwamba wenzetu wanapaa kwa sababu ya kiki? Maana kuna klipu ilipandishwa ya gospel kwenye Campus Night. Wakiwa mkuu wa mkoa pale, si nani, media ya kanisa ikapandisha hapa na wakati tunamsherehekea Mungu. Wale wengine wakaweka mauno ya mkuu wa mkoa. Ile ya mauno view ilikuwa ni kubwa mno. Kama kuangalia mauno. Je, sisi tubadilike sasa twende kwenye mauno, mambo ya hivyo yani heading.
Kuna hiyo mauno. Heading heading iwe hiyo.
Heading iwe na bamba.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu yani lazima ujiulize kwamba kwa nini unakuwa na YouTube, kwa nini unakuwa na Facebook. Na wale audience wako ambao wanakufuatilia, behavior zao, tabia zao unatakiwa uwe unazielewa. Ukizielewa tabia zao, ukatengeneza content, watakufuata kulingana na jinsi wewe unavyofanyaje, unavyowekea. Japo inawezekana pia title inaweza pia ikasound kwamba katika namna hiyo, lakini pia wanasema hivi, video ikipandishwa kwenye YouTube ndani ya lisaa hili limoja ikisha perform vizuri inakuwa recommended kwa watu wengi. Kisha ingia YouTube video ambayo iko recommended kwako.
Mm.
Sasa maana yake ndani ya saa moja ikifanya vizuri inakuwa recommended kwa watu wengi. Ndani ya masaa 24 watu wengi watakuwa wamefanyaje? Wameiona. Kwa hiyo video inakuwa on trend. Tunapata swala mtu kuwa on trend au video kuwa on trend kwa sababu hiyo. Kwa hiyo inawezekana ile video wakati ni nzuri, lakini wakati inapandishwa haikufanya vizuri. Huwa inatokea pia. Unaweza kupandisha video isifanye vizuri. Hapo pia kuna factor nyingi ambazo zinasababisha huko masuala ya kuseti sijui keyword C na vitu vingine vya kitaalamu ambavyo ningeviongea hapa hata sivielewi.
Mm.
Kwa hiyo issue ni kwamba ndani ya muda mfupi ile video ilifanya vizuri, ikawa recommended, watu wakaiclick. Kwa hiyo ikaenda katika muonekano wao.
Kwa fakta hiyo ya muda. Kwa hiyo kuna time ambayo ukipandisha inaweza kalala. Kwa sababu kama ndani ya saa moja unaposti saa 5 usiku watu wamelala. Alafu kuna mwenzako kaamka nayo saa 4 hivyo au saa 3.
Kitu kimejibu.
Kuna factor kama namna inaweza kutokea.
Yaani hiyo ni sababu kubwa sana kwenye mtandao. Ndio maana nasema lazima ujue audience, watu wanaokufuatilia, watu ambao wanakufuatilia wakoje. Kwa mfano, kwa utafiti mdogo ambao nao ni kwamba graph, yani ni average, hapo kuna wengine kulingana na jinsi alivyojibrand yenyewe hiyo factor haiwezi kuwahusu. Lakini kuna graph inaonyesha kwamba inapanda kuanzia Jumatatu, Jumatatu ndio inakuwa chini, inaanza kupanda Jumanne, Jumatano, ikifika Alhamisi inakuwa kwenye peak, Ijumaa inaanza kushuka. Jumamosi, Jumapili inashuka. Lakini pia kuna swala zima la timing. Unapokuwa una upload, ndio maana kila mtu, kwa mfano mtu anataka nimsaidie, maana yake lazima niingie ndani niangalie nature ya watu ambao wanamfuatilia, wana nguvu muda gani. Kwa Kwa hiyo swala la timing pia ni jambo zuri, kwa sababu mwimbaji anakuja kuachia wimbo saa 12 au saa 11 na bado hajajibrand. Sasa akiachia wimbo muda huo, kuna kitu kimetrendi mchana au saa 9 9 hapo kitu kimetrendi. Sawa? Na pressure kubwa ya watu jioni sio kupata yani taarifa mtu binafsi, kupata vitu ambavyo vimetokea kwa siku.
Vimetokea kwa siku.
Kwa hiyo unaweza akaachia wimbo ikafanya vibaya kwa sababu ya timing, kaachia saa 12, alafu kuna tukio limetrendi pale saa 9 na watu wanajua kutaka kupata habari fulani tunaenda kwa watu fulani. Pressure ya watu jioni sio kumfuatilia wimbo wa mwimbaji. Jioni pressure ni watu kujua vitu gani vimetokea kwa siku. Wimbo unafanya vibaya sababu ndani ya saa moja au recommended umefanya vibaya. Inakuwa imeisha.
Imekula kwako. Imekula kwako.
Unadhani kuna dhana moja ambayo nayo ipo. Nimeona hata nikisomaga comment za nani, mziki kwetu sisi bado ni huduma.
Na nasema kwamba atatubrand Roho Mtakatifu.
Ehe, yaani kuna hiyo mentality kwa maana ya kwamba kuna watu wanaweza kuona kama tunataka kuwatoa watu kwenye maombi, kumtafuta Mungu, alafu tuwapeleke kwenye kutafuta followers, kicking, chatting, downing hivyo. Huyu mtu tunamfanyaje? Yaani kwa maana kwamba au tumwambie wewe omba, tafuta uso, mambo mengine tuachie sisi.
Dunia inahama. Ndio maana inahama, inatoka kwenye
Inaenda wapi? Ah, okay.
katika mfumo wa kawaida huu wa maisha ambao tumeshazoea. Ndio maana zamani ukitaka kutuma barua spa kwenye posta sijui, lakini sasa hivi mtu kupitia tu WhatsApp.
Mm. Mm.
Mtu sasa hivi ni naona hata kwenye miji ambayo inakuwa kama Dodoma, mtu anafika anahamia Dodoma, anafika pale, anaingia kwenye Google Map.
Mm.
Kanisa ipi ambayo lipo karibu na hapa, anapata direction, anaenda kusali.
Mm.
Wewe hutaki kuhama, utafikiri dunia inaenda kwenye inahama kwenye inaingia katika inatumia digital. Wewe bado uko katika mfumo wa kawaida analog.
Analogi.
Analogi.
Wewe unafikiri unapataje watu? Na kuna makanisa ambayo Dodoma yamepata washirika kwa staili hiyo. Google Map tu. Mtu ameingia ni afisa au ni mkurugenzi au ni mheshimiwa, ni waziri.
Mm.
Anaangalia pale kanisa liko karibu hapa na point na mwelekeza mpaka hapa, anafika anasali. Google Map ndio imemuelekeza kanisani.
Unafanyaga hayo mambo?
Yeah.
Yaani kuelekezea kanisa liko hapa. Mimi hizo ni shughuli zangu.
Anyways, wakati tunamalizia, mimi kuna kitu kimoja nataka nijue. Kwa nini kwenye gospel hatuna icon ya mtu, yani kwenye Instagram? Mimi napataga shida sana nikitaka kujua nani kwenye gospel ana influence kubwa. Unadhani ni nini? Ni kuto kubrand vizuri account za Instagram ama waimbaji wenyewe wameshindwa kuitumia Instagram na Facebook vizuri? Shida ni nini?
Uelewa na umakini, kwa sababu kila mtu sasa hivi ni machino. Yaani ipo pia hivyo, umachino unakuwa mwingi, ujuaji kwamba labda alishaanza kuwa wa kwanza yeye na akatangulia kuwa na followers kadhaa. Sio jambo baya, lakini lazima ajifunze, kwa sababu hivi vitu kila siku vinabadilika. Kwa hiyo ukibaki kwa vile vile utakuwa na kitu kipya. Leo hii mtu anaweza akaja kawaida tu, lakini akawa na ubunifu, akaperform, akakuacha. Hata kwenye YouTube mtu anaweza akaja leo akafungua YouTube plain kabisa na subscriber 0, lakini akakupita kwa sababu ya ubunifu.
Umekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu, hasa ukisaidia kwenye gospel.
Ngoja kwanza, hapana, umeniacha.
Nini? Tumekuacha nini?
Umeuliza swala la Instagram. Mimi ni mtumiaji mkubwa sana Instagram. Kana subiri jibu lake. Umepeleka kwenye subscribers 0. Subscribers ni YouTube.
Of course.
Instagram. Ameuliza kwa nini hatuna icon wa kwenye gospel Instagram. Hatuna ma icon. Nasubiri hilo jibu kwanza.
Nimesema sema tu labda mwisho nimeconclude kwenye subscriber, lakini point nimeitoa kwamba ni lazima watu wawe wabunifu. Ni lazima kila siku au maybe kuna wengine wanaweka kila wiki, watu ambao wako serious, unafanya analysis kwamba kila Ijumaa, Jumatatu nimeanza na followers hawa, performance yangu imekuwa hivi. Lakini pia lazima ujue una compete na nani. Hiyo kwenye social media ni kitu kikubwa sana. Ukishajua una compete na nani, lazima ustudy nguvu yake iko wapi na mapungufu yake yako wapi. Umeona? Kwa sababu inawezekana mtu akawa na followers wengi lakini akawa na engagement ndogo. Yaani watu wanao comment, wanao like, wanao share ni wachache. Hiyo ni inawezekana kabisa. Mtu anaweza akawa na watu 500,000, huyu mwingine ana watu 10,000, lakini huyu akipost engagement yake ni yani watu wanao engage ni wengi kuliko mwingine.
Ni kubwa kuliko mwingine.
Na hata kwenye swala la kibiashara pia inakuwa hivyo. Mtu hawezi kuja kuleta tangazo kwa sababu eti sawa, unaweza kuwa na followers wengi lakini watu wana engage.
Mimi swali langu la kwenye nini? Kwenye kutumia kwangu Instagram. Watoto wenye watu wengi wenye influence sio watu wanaposti mambo ya maana. Huwezi kuwa unaposti uchumi wa nchi unavyokwenda, namna ambavyo inflation imetokea, unaposti kuhusu Yesu na mateso yake msalabani, ukawa na followers wengi.
Very, very sure. Yaani hapo uko sahihi.
Yaani ukitaka kuandika hizi mambo yetu haya.
Uko sahihi, lakini pia nature ya Instagram yenyewe jinsi ilivyotengenezwa.
Mambo yetu haya.
Kwa sababu hii ni wasema kwamba ni video and picha sharing platform.
Mm.
Yaani
Yes.
Mm.
sehemu ambayo una share either picha au video. Na iko sana ki entertainment Instagram kuliko the way tofauti na Facebook inaweza kimatch kote.
Mm. Mm.
Au Twitter.
Twitter ndo kabisa, Twitter huko ina namna yake.
Acha kwanza. Mm.
Japo of course ipo kwa ajili ya government officials na watu wengine serious. Lakini Instagram yenyewe ipo kwa ajili ya kuwa kwa ajili ya burudani. Sasa ndio maana nasema swala la ubunifu linakuja hapo. Sasa kama unaenda kule wewe unatetea tu habari tu, wewe kwa mfano unaweza mtu anatengeneza content kuanzia Januari mpaka Desemba, yeye ndio speaker. Yaani unaenda tu kuongea tu. Wakati mwingine unatengeneza content kwa ajili ya watu kuweza tu yaani kushare tu yani kama kamjadala fulani hivi.
Interact.
Unaweza kwa keep watu busy alafu ukaendelea shughuli zako na watu wakaendelea kwenye page yako kwa wakawa na comment.
Watu huwa hawasomi unayoandika, ila watu wanamsoma mtu.
Kivipi?
Okay. Ulisema jambo la kwanza, mtu anapoamka anataka kwenda kwenye peji ya Sam Sasali akaangalie alichoandika Sam Sasali. Kwa hiyo inamaanisha anaamka na mtu, sio maneno ya mtu.
Ya, kwa sababu kwa nini anaamka na mtu? Kwa sababu ya jinsi alivyo, jinsi anavyotengeneza content zake. Yaani mtu mwingine anaenda kwa Sama bana ana stress, anataka acheke, anaingia kwa Sama anaingia comedy pale atacheka. Mwingine anaenda kwa Sama fulani kwa sababu huwa anatoa habari za magazeti, mwingine habari za siasa, mwingine habari za michezo. Kwa hiyo unaona, kwa mtu akiamka asubuhi anaona hapa inabidi fulani kwa sababu huwa yeye ikifika saa 12 asha upload magazeti. Unaona? Mwingine ana upload saa 2. Au mwingine anaweza kaupload saa 2 kesho saa 12. Ana consistency ya na kitu kikubwa sana pia kwenye social media.
Consistency.
Kwamba wewe kama una kawaida ya kuposti kila baada ya muda fulani, unatakiwa uendelee kwa sababu unaweza kupoteza audience kwa sababu tu ulikuwa unaposti muda fulani umeacha. Na mtu muda ule ndio yule mtu ndio yuko active.
Wengi wetu sisi social media is not, sio permanent job. It's just for interaction. Kama kila baada ya masaa matatu tunatakiwa kupost. So tutakufa na njaa jamani.
Kuna social media managers zipo. Social media managers zipo nyingi tu za kuweza unaweza ukatafuta siku. Kwa mfano, watu sasa hivi wanafanya kitu kinaitwa schedule. Unaweza ukaschedule posti zako hata za miezi mitatu. Watu wafanya biashara ambao wanatumia social media katika namna ya serious wanaelewa.
Social media ya kibiashara.
Kwa hiyo unaweza ukatumia schedule platform kwamba mimi na muda Jumamosi natengeneza posti zangu za wiki hii. Kwa hiyo kwenye platform zote, social media zote zina schedule platform.
Kwenye Instagram inawezekana? Mm.
Kuposti posti kila saa. Na mtu ambaye anaposti mara moja akija anakuja na kitu kikali.
Konki.
Ipi nzuri kwenye branding? Kwa maana unawatengenezea watu hamu sasa. Maana kila akija ushapost. Na mshikaji wangu mmoja anaposti hatari kuhusu harusi yake, anaposti vitu vingi sana, yani viko vingi.
Anaposti nani?
Sijataja jina.
Mshikaji wako anafanya nini?
Anaposti sana mambo ya harusi, harusi nini, michango na hii vitu hivyo.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jimmy Tembo.
Wewe thubutu yake.
Alafu kuna mtu ambaye anasema kila ukienda hajaposti kitu. Ila siku akishusha mnakaa. Yaani kwa ajili ya kumsoma. Ipi nzuri?
Sasa inakaa na modi ya mtu kwa sababu kwa mfano kama mtu anafanya biashara fulani, inawezekana ikawa ni ya msimu. Kwa mfano kama swala la kibiashara. Lakini pia inategemea na season, kama huyu ana harusi lazima atahamasisha ili watu waweze kujua kinachoendelea. Lakini katika namna ya kusema ni ipi ni nzuri direct inategemea na jinsi mtu anavyo, kwa nini hiyo page yake inahusu nini na huwa anafanya nini.
Anachokusudia.
Kwa hiyo mwingine labda kwa sababu jinsi kwa nature page yake alivyotengeneza na audience wake wanamuelewa kabisa kwamba sasa hivi amejipanga. Okay, kisha anakuja hivi.
Saizi adai michango, harusi ikishaisha hamna cha kupost.
Kwa hiyo kwa sababu audience yani kwa social media
Mbona mtu umemwandama hivyo?
Mimi natoa mfano.
watu ni waaminifu sana. Alafu pia kitu kingine ni kwamba kama wewe waga ukiingia kwenye social media kama bado hujajibrand, ingia kwenye social media wewe kila siku yani unataka ukiposti unaishia tu kulike. Na wewe ukiposti na wewe ukiposti yani
Ku comment. Kwa hiyo kama watu wanataka comment kwako ndio unabidi wewe unaenda kwao.
kama mtu kama ndio kwenye misiba ya watu hivyo ni hata kwenye social media ni hivyo hivyo kwamba kama wewe nature yako ni kwamba wewe watu wakiwa na post wewe kazi yako ni kulike tu, na wewe watakuwa waaminifu kwenye kulike vivyo, kwa sababu mtu mwingine anakuja kucomment kwa sababu anakuonaga kwake huwa ana
Mama, na post na comment 395.
Una comments.
comment. Kwanza anaja comment hata ujinga, lakini ana kama pia anakusupport tu kwamba huyu waga huwa ana nani.
Mm. Ana comments.
Kama wewe waga ufanye chochote basi ndio hivyo.
Kuna kitu ambacho kinahitajika kufanyika sasa hivi.
Mbona unauliza sana maswali wewe peke yako? Hebu acha na mimi niulize ya kwangu ya msingi. Naona kama ni
Nasema mimi sio, mimi nauliza sekondari, wewe unauliza msingi, unauliza sekondari.
haya. Haya, sawa.
Kuna kitu ambacho sasa hivi kinahitajika tiba, ambacho najua nyinyi wataalamu mweze kufanya, lakini more of psychological. Kuna watu ambao kujiua kwa sababu ya social media.
Ya, sana
Either comments, either matumizi, damage imetokea, ukuweza hili pia inakuwa vipi?
matumizi sahihi. Yeah. Of course hiyo ni kitu ambacho ni kweli, na ndio siku zote nasemaga hivi kwamba kama huwa ninapotoa training zangu kwa watu ninapokuwa nawafundisha, nasema be you, social media kuwa wewe, usiwe fake.
Usipretend. Yaani unajua shida kwamba watu wengi wana pretend.
Kaka hapo hilo haiwezekani.
Ehe.
Nini?
Yaani kivipi? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, ngoja, kwa nini haiwezekani?
Huwezi kuwa social media sio bila kuwa mnafiki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani
Ngoja, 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 kwa nini?
Hivi unajua kama ingekuwa maisha ni ukurasa ambao unasomwa kwa kelele, kuna kurasa zako jibu unatakiwa zisomwe polepole.
Kwa nini?
Yaani ukitaka kumsoma Samsasari tangu amezaliwa, yaani kila kitu kimeandikwa, afu nikisome kwa nguvu.
Eh. Eh. Eh.
Kama ndo mwanangu anasoma nini ajue babake ni nani.
Eh.
Nitamwambia ukifika peji ya 19 soma taratibu au ruka.
Eh. Eh.
Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna watu wakiwa wao watapoteza followers.
Eh. Eh.
Sasa katika namna gani naomba nielezee kwamba kwenye BU kwamba sometimes inabidi uwe na personal, be personal, kwa maana yani sio kila kitu cha kuexpose kwenye social media.
Labda hapo
Sababu wengine watu wanakuja kujua ndo kama hivyo, mtu anaweka picha ambayo anaweza kwake yeye anaona haina madhara, lakini kuna sheria zimewekwa, kuna namna ambavyo watu wanaweza hata kama kuja kuifuta mtu kasha download, kashakuwa nayo. Kwa mwisho wa siku, kwa hiyo jaribu tu vitu vingine viwe personal. Yaani sio kila kitu cha kuexpose kwenye social media.
Sisi sasa unakuwa kwanza utatrend vipi kwa sababu kwenda kupost?
Yeah? Sasa wewe unasafiri, jamani mimi naondoka, niko njiani, naondoka. Wewe unajua kwamba mazingira kwako pale usalama ni mdogo, sawa?
Ndio maana mimi siku hizi post za harusi.
Alafu wewe kwamba mimi
Kwa nini?
Siposti mimi kama niko ukumbini.
Eh.
Kuna watu ndio kutoka nao hadi nyumbani. Sasa je, si lazima utalipwa?
Eh, eh.
Sasa mimi naposti kesho yake. Naambia about yesterday.
umeona?
Sipendi ujinga.
Yaani kila kitu.
Kwa nini?
Sipendi ujinga.
Eh.
Kwa hiyo hivyo, kwa mtu unapata tu changamoto fulani, status umeshaweka. Watu majirani, watu wanajua leo una stress, leo wanakujua.
Wanakujua yani, ghafla wanakusoma kabisa.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Mtoto
Kwa hiyo ukipiga kidogo pale umeyumba.
Kwa sababu mtu ameshakusadi kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku yani mtu ana maisha yako anakuwa anayajua, which sio kitu kizuri katika dunia sasa hivi pia.
tumalizie.
Ndio sasa wewe mnafiki.
Tumeona sema kwenye social media.
Wewe mnafiki.
Tumalizie. Nataka kujua wewe unafanya branding kwa waimbaji. Waimbaji gani ni icon nzuri sasa hivi kwenye gospel? Kwa upande wa YouTube na Instagram. Unaona kidogo. Ukiwa mention, ukiwataja itakuwa ni vizuri.
Kitaalamu niongee tu kwamba bado tunapambana. Kwa sababu katikati ya takwimu ambazo ninazo katika namna ya kitaalamu, kati ya channel 250 bora za YouTube Tanzania, ya gospel inaanzia sasa hivi kidogo imepanda. Ya kwanza kwa gospel inaanza ya 93 ambayo ni ya Joel Lwaga.
Okay.
Alafu anafuatiwa na Gula Gosbet ambaye ni wa 104.
Okay. Okay.
Kutoka hapo anafuatiwa na Shushwa 125. Yeah. Na wengine huko wanafuata.
250 ni nani hivi kwa kina nani?
Nataka nikutaje?
Ah, taja taja tu. Hata kama tuko 300.
Of course kwa upande wa media the number one ni Chomoza. Na iko hivi. Kuwa na subscriber wengi pia sio sababu ya wewe kuwa namba moja, kwa sababu ndio kama hivyo nilivyosema, mtu anaweza kusubscribe channel yako lakini wakati una upload ile content akapata kitu kingine.
Mfanye chochote.
Umeona? Kwa hiyo yani hiyo factor haichukulii kwamba kuwa na subscriber wengi ni performance ya YouTube. Pia wameondoa factor ya subscriber kuwa kama performance. Sababu watu wengine wana boost, wanalipa, wanapata subscriber, kitu ambacho sio halisi.
Inawezekana hiyo ngoma?
Ipo mtu ana boost kupata subscriber, very very possible. Yeah.
Kwa hiyo hata Bongo Flava wana boost hawa.
Kwa hiyo wapo ambao wana boost. Kwa hiyo hicho kipengele cha subscriber wamekiua kwa sababu ya hiyo. Na ndio maana hata ile sababu pia ya kuwa qualify ili uweze kupata matangazo lazima uwe na viewers 10,000.
Kwa
Ulikuja kuitoa kwa sababu hiyo pia. Kuna watu walikuwa na boost kupata viewers 10,000 wapate matangazo. Kwa hiyo ikabidi waitoe hiyo sababu, weke sababu zingine ambazo ni ngumu, subscriber na watching hours. Sasa watching hours ni kazi. Mtu anaweza akawa na video ya dakika 10 akapata viewers 10,000, lakini katika hao watazamaji 10,000, watazamaji 2,000 tu ndio wameangalia video yake dakika zote 10. Kwa hiyo unalipwa base sasa hivi factor namba 1 ni watching hours. Yaani ile kama video yako na dakika 10 basi iwe ni content nzuri ambayo mtu anaweza kaangalia yote.
Samu wasiba sio ni Kabrasha wanaangalia mwanzo mpaka mwisho.
sio ndefu.
Isiwe Hebu nani? Eti isiwe, ngoja, isiwe ndefu kivipi?
Njia nyepesi ya mtu kuangalia mwanzo hadi mwisho. Nimekuja kugundua mimi mwenyewe siwezi kukaa 45 hours, 45 minutes naangalia kitu.
Lakini Google wana discourage nani content ambazo ni fupi, wana encourage content ambazo ni ndefu kwa maana ya kibiashara.
Fupi ni dakika ngapi?
Kwa sababu gani?
5.
Hii kwa maana yake dakika si chini ya dakika 5, yaani ilikuwa dakika 5 ni fupi. Kuanzia dakika 5 kwenda juu, dakika 10, kwa sababu ukiwa na content ndefu possibility ya kuonyesha matangazo mengi ni kubwa.
Kwa dakika 10, dakika 10 mtu is possible mtu kuangalia. Lakini dakika 45 unatoka Kimara mpaka Posta.
Unaangalia tu. Hiyo ni ngumu kidogo.
Inakuwa ngumu.
Kama una content nzuri, haijalishi.
Watu wanaangalia, watu hawajalishi.
Na mtu na wanasema hivi mtu yeah.
Bado okay, turudi kwenye characteristics ya watu wako, audience yako. Unaposoma hadhira yako inaweza kusaidia niende dakika 45, niende nusu saa, niende dakika 10 au 15. Not below 5 au below 10.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kwa moja tunasema mimi audience yangu kubwa sana ni wanafunzi. Na umesema wanafunzi labda mchana wako darasani. Kwa muda wangu mimi labda ni asubuhi, jioni ndio muda au weekend.
Au weekend.
Kama watu wako wengi ni watu wa government officials nini, inamaanisha watu ni weekdays.
Au hata muda wa lunch, kwa mfano muda saa 7 ile performance, unaona watu wana perform.
Au muda wa lunch, yes. Performance inapanda. Ukishajua watu namna hiyo itakusaidia kwamba huyu katika dakika 10 zake za lunch nimtengenezee maudhui ya dakika 10 ambayo najua atakuja kuyaangalia. Hata kuwa na nusu saa performance wise nitaathirika. Hiyo saikolojia hiyo ikoje?
Na wanasema mtu anapoteza concentration ya video, yani kuweza kuendelea kuangalia video baada ya ndani ya sekunde 20 za mwanzo. Yaani kama video yako inaboa, ikishamboa tu pale ndani ya sekunde 20 za mwanzo.
Anaondoka.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa video intro. Wanasema utengeneze isizidi dakika 1, lakini wanasemaga ni inatakiwa isizidi, isiwe chini ya sekunde 20, isizidi sekunde 40. Kwa sababu wanasemaga mtu anapoteza attention kwenye video ndani ya hizo sekunde. Kwa kama mtu anayetengeneza video maana yake anavyoanza na ile intro ile, yani ikimvutia tu, mtu anaendelea kuangalia.
Matters a lot.
Hata kwenye wimbo mwimbaji anafeli, akishafeli tu kwenye intro pale, hata huko mbele kama anafanya vizuri, lazima atashindwa kupata perform vizuri. Kwa hiyo pia watu wanaotengeneza, watu wa production wana kazi pia ya kuweza kuifanya content ivutie pia.
Hapo intro. Kati ya vitu ambavyo nadhani ni changamoto kubwa sana ni saikolojia ya social media na content producers. Watu wa content kama wamesema, hajui intro, hajui nini. Yaani sababu 1 2 3 twende. Mtu wa social media anasema within 20 seconds mtu anapoteza ule muda kuangalia. Watu wanaoproduce chakula hawajui hichi kitu. Mnajikuta mnafanya kila kitu lakini mnapeleka content kila siku, lakini haina viewership. Kwa sababu gani? Katika 25 minutes za kwanza watu wanapoteza concentration. Hapa ni producers, presenter, yani mwasilishaji wa kile kitu anavyoanza naye anaboa.
Anaboa anavyoanza tu. Mtu anaacha kabisa kuangalia.
Kwa hiyo
Yaani mtu ana click tu pale, ukishaona nini tu anatafuta click tu kingine.
Tumalizieni. Mimi nakushukuru sana hivyo.
tumeboa mwishoni, lakini kashaangalia vizuri mwanzo fresh, mwishoni ndo anakuwa kabolea.
Tume nini? Kwa hiyo una imagine huyu anaangalia sasa hivi ameboreka.
Hawezi kuruka, anaruka nini hapa? Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Oh. Mwanzo mwenga.
Mwanzo?
Mwanzo mwenga.
Haya bwana. Lakini leo sijakuzoea vazi hili.
Naanza mazoezi.
Unaona?
Mazoezi.
Ya nini?
Ala.
Eh?
Sio mwenzako.
Eh?
Nachukulia chukulia tu poa hapa nini? Tunaongea tu hapa.
Eh.
Sijui comment, sijui social media ya Instagram. Tunakaa kaa tu.
Anyway, tuishie hapo.
Kuna siku utaniona kwa appointment.
Asante. Asante.
Na nani huyo?
Hivi kweli mimi sana nakuja kwako nakuona kwa appointment.
Hebu subiri kidogo, mwambie subiri hapo kwenye bench.
Ah, serious? Mimi Jimmy.
Wakati huo mimi ni balozi wa Tanzania Jerusalem.
Subutu yake.
Jerusalem.
Naama mji wewe. Anyway, tunakushukuru kwa kutazama Kabrasha. Balozi ni
Balozi wa Tanzania Jerusalem.
Jerusalem. Ah, we subutu. Hapo nimekuja nimegonga hodi. Na
Na inaambia huyu ni nani? Anasema
ai, Sam. Serious. Mimi.
Kwa jamaa alikuja, alienda kwa mshikaji. Mshikaji wake kichizi yani kaenda. Jamaa anambia, bwana nimekuja bwana, mambo vipi hivi? Jamaa, nakufahamu hivi tutafahamiana.
Ah ah.
Jamaa sababu umesema tutafahamiana vizuri hapa hivi.
Eh.
Hebu nikumbushe.
Eh.
Tumeonana wapi? Lesotho, Singapore, Sweden. Kaambia pumbavu sana. Tumekuwa wote Magomeni leo tunakuja
Anyway, tunakushukuru kwa kutazama Kabrasha. Wewe comment yako ni muhimu sana. Umemsikiliza mtaalamu hapa jinsi ambavyo amefafanua. Najua utakuwa unatamani akusaidie katika kazi zako. Inawezekana wewe ni mtu wa content kwenye YouTube, ni una TV channel, ama wewe ni mwimbaji. Bwana tazama hivyo, nakosa confidence. Samu utoto sasa. Be serious.
Kama niko serious na maisha yangu.
Uwe na siku njema.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza.
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
Zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.